Yesu, asante kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya ibada hii nzuri. Asante kwa ajili ya watoto wako wote ambao wako mahali hapa tayari kwa kusikiliza, lakini na kupokea kile ambacho Mungu umekusudia tukipokee katika ibada ya siku ya leo. Ninakutukuza maana wewe ni Mungu uliye hai, nami naomba uwe wewe katika ibada hii tena. Yesu, tamalaki mahali hapa kwa nguvu na uweza. Ninanyunyiza damu ya Yesu katika masikio yetu yote yaweze kusikia na kuelewa, lakini pia yaweze kufahamu ni nini yaliyo mapenzi yako katika ibada hii. Asante Mwokozi, asante Mungu mwenye nguvu, asante jemedali wa vita, asante Mungu wa baraka. Endelea kuwa nami na kanisa lako. Amen. Yes, Mungu akubariki. Tulisema meza ya Bwana ni ushirika wa Agano Jipya aliofanya Yesu pamoja na wanafunzi wake ili kufanya mwanzo mpya wa maisha yao. So, tusome Wakorintho wa kwanza 11:24 hadi 25. Aliyepata anasema, naye akiisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ninachotaka ukione, anasema na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya. Hebu sema agano jipya. Sema agano jipya. Anasema ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tunaposema kwamba meza ya Bwana au sakramenti ni ushirika wa agano jipya aliofanya Yesu pamoja na wanafunzi wake ili kufanya mwanzo mpya katika maisha yao. Ndio maana nilikwambia juzi, nilisema ukisikia neno agano, agano ni maisha. Sema agano ni maisha. Yani Mungu akisema ili ndilo agano lenu, manake ndo maisha mtakayoyaishi. Tunaelewana vizuri? Mtaishi kwa namna hii. Tunaelewana vizuri? Agano ni maisha na ni mfumo wa nini? Wa maisha. Sema haleluya. Kwa anaposema alitoa damu akasema kikombe hiki ni agano jipya. Ni kikombe cha damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu kufanya agano lingine. Manake nikasema kama anasema agano jipya, basi kulikuwepo na agano la zamani. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema tunaposhiriki meza ya Bwana usichukulie poa tu. Anaposema ni agano jipya, na kumbuka nilikwambia hivi, nikakwambia huyu Mungu tunayemsema sisi leo, huyu Mungu ameletwa na wamishonari. Si kama mnaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Hizi Biblia zimekuja na sisi tumemfahamu Mungu kwa kupitia wamishonari. Si ni sawa? Sasa kama tumemjua kutoka kwa wamishonari, manake na sisi tulikuwaga na miungu yetu. Si ni sawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama tulikuwa na miungu yetu, manake bado tulikuwa kwenye agano la zamani na miungu yetu. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo tunapoingia kwa Yesu, tunaposema tumeokoka, tunamtaka Yesu anakuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, lazima tutangaze agano jipya hata kama tulikuwa hatutaki. Mnanisikia ninachosema? Lazima agano jipya litangazwe kwamba sasa na sisi tunaachana na maagano ya wazazi wetu, ya wazee wetu, tunaingia kwenye agano jipya la Mungu aliye hai. Si kama nimeeleweka hapo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hilo agano ndio maana Yesu alisema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Maana kila tunaposhiriki meza ya Bwana, tunaposhiriki meza ya Bwana, tunajithibitisha kwamba tumeachana na ya kwetu, tumekubaliana na ya mbinguni. Si kama mnanielewa ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini tunakubali? Kwa sababu agano la wana wa Israeli lilitolewa kwa damu ya Yesu. Tunaelewana vizuri? Ili agano jipya lilitolewa kwa damu ya Yesu. Na kila maagano au mapatano lazima yawe na sadaka inayotolewa ndani ya mapatano. Unanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo hata huko nyumbani kwetu tulikuwa na hayo maagano ambayo mengine watu mlienda kutoa sadaka kwenye makaburi, mlichinja mbuzi, mlichinja kondoo, mkafanya vitu mbalimbali na matambiko ya ajabu mkiyathibitisha maagano ya miungu yenu kwenye maisha yenu. Lakini tunaposema tumeokoka tunakataa yale mambo. Si ni sawa jamani? Lakini ni nini kitatuthibitisha huku kwa Yesu kwamba tumeungana naye? Lazima tunywe damu yake na tule mwili wake. Sijui kama nimeeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Tunajithibitisha kwamba sisi ni wa Yesu. Kwa hiyo lazima kushiriki meza ya Bwana, na usishiriki kimazoea, usishiriki vibaya, kwa sababu Biblia inasema utajipatia hatia. Sema amen. Sema haleluya. Hapo ninaeleweka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yalikuwa ni maisha yao mapya sasa. Wale wanafunzi wa Yesu anawaambia sasa, halo, tuende sawa. Hii ni agano jipya. Hapa nawatangazia kitu kingine tofauti na kilichotangulia. Kule kulikuwa na sheria nyingi ngumu na mateso, lakini sasa naleta neema iliyo kubwa ndani yenu. Naleta neema iliyo kubwa kwenye maisha yenu. Nawaletea uzima ambao hamjawahi kuupata, lakini lazima mshiriki damu yangu na mwili wangu. Sema amen. Sema haleluya. Kwa hiyo ndani ya meza ya Bwana kuna uhai. Nitaka kuwafafanulia siku ile, uhai wa kitu uko kwenye damu yake. Yaani mbuzi, uhai wa mbuzi uko kwenye damu ile. Na nisikia Bwana Yesu asifiwe. Damu ya mbuzi ndio uhai wa mbuzi, manake mbuzi ni damu. Ukitoa ile damu ndio umeshamtoa mbuzi. Ndio maana alikataza kula nyama pamoja na nini? Na damu yake, kwa sababu uhai wa huyo mnyama uko ndani ya hiyo damu. Tunaelewana vizuri? Sio kama mnanielewa sasa. Tuko pamoja eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukitaka kujua Yesu, wakati mwingine wewe unaelewa kwa nini Yesu alisema mnywe mwili wangu na damu yangu, mle mwili wangu na mnywe damu yangu. Sasa uhai wa kitu unakuwa kwenye damu. Manake Yesu kama Yesu, yeye ni ile damu. Tunaelewana eh? Lakini sasa anasema anakuja kukaa ndani yetu. Anakaa ndani yetu kwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Anakaa ndani yetu kwa jinsi ya rohoni. Lakini kitu gani kitamthibitisha kwamba amekaa ndani yetu? Ukishachukua damu ukaiweka ndani ya mwili, hicho ni kiumbe hai. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe unapokunywa damu ya Yesu na kula mwili wake, ndani yako unamfanya Yesu aumbike. Haleluya. Sijui kama watu wananielewa. Sijui kama tuko pamoja vile. Haleluya. Kwa hiyo hicho kitu lazima uelewe. Ndio maana tunasema meza ya Bwana tunapoitumia tu kuna kitu tunakifanya. Sasa kwa nini tunashiriki? Tunaanza jambo la kwanza. Sitaki kuongea mambo mengi, niliongea wiki iliyopita, niliongea Ijumaa, leo nataka nikimbie haraka. Kwa nini tunasema TEGEMEA MABADILIKO unaposhiriki meza ya Bwana? Kwa nini tunasema tegemea mabadiliko? Jambo la kwanza au sababu ya kwanza ni kwa sababu inamfanya Bwana Yesu akukumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Unaposhiriki meza ya Bwana unamfanya Yesu akukumbuke. Na nisikia ninachosema. Haya, tusome hicho kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 24 hadi wa 26. Nadhani hapa tulisoma hapo kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 24 mpaka wa 26. Yes, nitasoma. Naye akiisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usikilize neno analosema. Anasema mstari wa 24, naye akiisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Hebu sema kwa ukumbusho wangu. Sema kwa ukumbusho wangu. Ehe, nimesema inamfanya Mungu akukumbuke. Yeye hajasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wenu. Amesema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Manake tunaposhiriki meza ya Bwana ni kwa ukumbusho wake yeye. Manake kuna kitu anakikumbuka anapoona sisi tunashiriki. Sijui kama mnaelewa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Unaposhiriki meza ya Bwana unamkumbusha Mungu jambo. Na nilisema kama tunamfanya Mungu atukumbuke tunaposhiriki meza ya Bwana, naye anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, anatukumbuka kwa namna gani? Ukiendelea ule mstari wa 26 anasema hivi ili uelewe vizuri, maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki mwaitangaza mauti ya Bwana. Sema mwaitangaza mauti ya Bwana
Mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
hata ajapo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tunapotumia meza ya Bwana tunatangaza.
mauti ya Bwana. Na tukitangaza manake yeye anakumbuka alichokifanya. Ni nini kilichomsababisha atoe hiyo damu na huo mwili? Bwana Yesu asifiwe. Lazima akiona tunashiriki ataikumbuka kazi ya msalaba. Na akikumbuka kazi ya msalaba ataukumbuka msalaba ulikuwa kwa ajili ya nani. Tunaangalia msalaba ulikuwa ni kwa ajili yetu. Tunaelewana vizuri? Sisi tunaoshiriki ndio msalaba ulikuwa umefanyika kwa ajili yetu ili sisi tukombolewe. Tunaelewana vizuri? Na anazikumbuka kwamba kama ameukumbuka msalaba, huu msalaba ulikuwa na manufaa gani kwa hawa watu? Tunaona kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haleluya. Si kama mnanielewa sasa? Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kuangalia hawa wanangu wanashiriki meza ya Bwana, na ni kweli wamenikumbusha kazi niliyoifanya msalabani, wamenikumbusha. Lakini sasa kama wamenikumbusha mimi msalabani nilikufa kwa ajili yao, nasema nilikuwa masikini ili wao wawe matajiri. Anakuja kuangalia maisha yako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama yeye alipigwa wewe upone, anakuja kuangalia afya yako. Mnanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo anakuja kutazama maisha yako, kwa sababu alijitoa ni kwa ajili yako. Kwa hiyo meza ya Bwana inamfanya Mungu ajue una hali gani na una maisha gani. Siwezi kuishiriki meza ya Bwana kama haina manufaa kwangu. Hicho kitu siwezi. Sema amen. Kwa nini siwezi? Kwa sababu sioni chochote ndani yake. Lakini kwa sababu nafahamu kwamba naitangaza mauti yake, kwamba Yesu, mimi naamini kwa kufa kwako msalabani, mimi siwezi kuendelea kuwa hivi nilivyo. Uzinzi huwezi kuendelea kunisumbua, kwa sababu wewe ulikufa ili mimi nishinde uzinzi. Tunaelewana vizuri? Sisi tumekuwa washindi kwa yeye kwa sababu alishinda. Haleluya. Hatutaki kuendelea kuwa dhambini kama yeye alishaachilia damu inayotusakasa, inatukomboa, inatutoa kwenye mateso. Sema amen. Sema haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unaposhiriki Mungu anakukumbuka. Anasema ya, nilienda duniani kwa ajili ya huyu mtu. Saa hii anasema anashiriki damu yangu. Lazima impelekee kile ambacho nilifanya. Yale manufaa na faida za kufa kwangu zimfikie huyu mtu. Anione kwa upya. Sema amen. Sema haleluya. Haleluya. Lakini jambo lingine, kwa nini tunasema tegemea mabadiliko unaposhiriki meza Bwana? Kwa sababu kuna matatizo yanaondolewa maishani mwako. Sema amen. Kwa sababu kuna matatizo yanaondolewa maishani mwako na mwangu. Sema amen. Sema haleluya. Kitabu cha Mathayo sura 26. Twende chap chap. Mathayo sura 26 mstari wa 27 na 28. Mathayo 26 mstari wa 27 na 28 nitasoma ili tusichelewe. Akakitoa kikombe akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Sema ondoleo la dhambi. Sema ondoleo la dhambi. Sasa sikiliza, anasema, labda tuelewe vizuri sentence. Akakitwaa kikombe, hiyo ni first process, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote kikombe hiki. Munywe kwa sababu gani? Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa kunywa hii damu, manake wewe ninayekupa unywe, nataka ikuondolee dhambi. Tunaelewana vizuri? Tuwe tunaelewa vizuri. Nataka ikuondolee nini? Dhambi. Ndio maana niliwaambia hivi, labda na mzee atanisaidia hapa, naye nimuulize swali kwa sababu ni mzee wa imani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nataka nijue leo, tusaidiane, maana mimi mwenyewe hapa natafakari. Hivi baba, meza ya Bwana anayetakiwa kushiriki ni mtu yupi? Mwenye dhambi au mtakatifu? Okay. Kwa hiyo kujitakasa ni kwa ajili ya kusogea mbele za Mungu, lakini damu ya Yesu ni kwa ajili ya kutondolea dhambi.
Kumbe sheria tu inayotakiwa kufuata hapo ni kujitakasa ili uweze kumkaribia Mungu. Si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata mwenye dhambi akijitakasa anaruhusiwa kushiriki meza ya Bwana. Oh. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Yes. Kwa hiyo hii damu ya Yesu iko kwa ajili, ni sawa na sabuni. Sabuni iko kwa ajili ya kitu gani? Yes. Iko kwa ajili ya uchafu. Yesu anasema sikuja kwa walio na haki, sikuja kwa ajili ya watakatifu, ila wenye dhambi. Na hii damu ninayotoa si kwa ajili ya watakatifu, ni kwa ajili ya wenye dhambi. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo mwenye dhambi anatakiwa ashiriki meza ya Bwana. Ndio maana amesema hapo katika unabii ya kwamba yoyote kama unaona kuna dhambi na kusumbua, basi unapotumia hii meza ya Bwana mwambie Yesu, nataka leo hii dhambi niiache msalabani. Sema haleluya. Unanielewa sasa eh? Unamuelewa Yesu sasa? Nyie mna siri, wewe unajua tu nini kinanisumbua. Hiyo ni siri yako. Sasa hiyo siri mpelekee Yesu mwenyewe. Tunaelewana vizuri? Huko huko sirini mwambie Yesu, mimi si unajuaga hii kitu imenishinda hii. Hii inanisumbua. Hivi leo nashiriki meza ya Bwana, ndio nimeshaleta hivi. Tunaelewana vizuri? Ndio maana mimi niliwaambia hivi, hata anayevuta bangi ameshindwa kuacha, akiwa tayari kubadilika ila anashindwa kubadilika, mlete kwenye meza ya Bwana. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ale ambaye ni kahaba anatamani kuacha lakini anashindwa, mlete kwenye meza ya Bwana. Halo. Hapo mnashika eh? Mnadaka hiyo. Lakini sasa tatizo letu tunaenda kwa mapokeo ambayo na yenyewe hatukuyaelewa. Saa nyingine anatupotosha. Tunamwacha Roho Mtakatifu, tunashika mapokeo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo sasa ni kwa ajili ya ondoleo. Ondoleo la dhambi. Sasa uelewe hicho ambacho Yesu alikuwa anasema. Damu hii, kikombe hiki kunywa, hii damu itamwagika kwa ajili ya wengi kuwaondolea dhambi. So na wewe unakwenda kuondolewa dhambi leo. Hata kama ulikuwa hujui, ninakubebea imani. Leo dhambi zikuondoke. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 2. Kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 2. Kuna kitu hapa nataka ukione pia. Ninaenda haraka nimesema. Mathayo sura ya 9 mstari wa 2. Huo tutasoma huo tu. Tuzidishi. Anasemaje? Huo mstari anasema, na tazama wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Naye Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa niliwafundisha pale kwamba unamuona huyu alipooza. Huku kupooza, ili tatizo la kupooza lilitokana na dhambi. Unanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Wengine alikuwa anawaambia imani yako imekuponya, lakini wengine anawaambia umesamehewa dhambi. Kwa ina maana ili tatizo la huyu mwenye kupooza, kuna dhambi ilileta hilo tatizo. Kwa hiyo ili tuondoe ile tatizo, tulitakiwa kwanza tupambane na dhambi iliyoleta tatizo. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Na kama damu ya Yesu ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi, manake kama kuna tatizo ambalo lilikuwa limekubana ni kwa sababu ya dhambi. Leo unaposhiriki damu ya Yesu inaenda kupambana na hiyo dhambi, ujue ikipambana na hiyo dhambi na hilo tatizo limeondoka. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na huo ndio uwezo wa Mungu ulivyo hatari. Ulivyo hatari. Sema amen. Sema hatari. Sema hatari. Naona watu hawasemi kwa nguvu, sio wamezama. Sema.